This April, the shadows of sexual animosity continue to exist as cases of sexual assault continue to be reported. Cecilia Lubanga joined a group of girls comprising of sexual victims at the YMCA Center in Shauri Moyo, Nairobi County, and brings us the story of delayed justice for an 18-year-old girl who was sexually assaulted at 14 years by her stepfather.
April is a sexual assault awareness month, and as routine has it, girls drawn from different areas within Nairobi gather here to grasp knowledge on how to prevent sexual violence, girls aged between 14 and 18 years. However, within the very group are girls who are yet to overcome the social injustices meted on them by the people they once trusted. Some of them turned teenage mothers. We find Mariam, not her actual name, who has joined the forum in search of closure and understanding of what was allegedly done unto her while she was only 14 years old by the person who was supposed to play the role of a father in her life.
Tangu nizaliwe niliishi na mamangu just for 3 years, tena akaniacha nikaishi na shosho wangu, nika grow up. After 10 years ndio alicome back. Kucome back nikakuja kuishi na yeye Nairobi. Kuja kuishi na yeye Nairobi, nilikuwa na stepdad, nikamkuta kuna stepdad because my dad alikufa 2007. Tukaishi na yeye like one year. Reactions zikaanza kuchange. Mamangu ndio alikuwa ananiambia reaction ya stepdad wangu imeanza kuchange, anasema yeye hakuwa anapenda mamangu na watoto wake. Yani Kenya alikuwa anamaanisha mimi na brother yangu sisi si watoto wake. Yeye alipenda mamangu na my two sisters wenye amezaa na mamangu. Mamangu anasema anataka kuishi na mimi but stepdad anakataa. So after hapo mamangu si akaachana na job, ana kazi, akatafuta kazi ingine hapo ya kuosha ploti, like ana react kwa caretaker. So kwenda kwa hiyo ploti juu babangu hakuwa anataka mamangu afanyange kazi, anataka like akuwe house mother, na mamangu hapendi, anapenda job. So yeye akaniambia niende every Wednesday na Saturday nikifunga shule namsaidia kwa. Ilikuwa November the 10, 2018. Mamangu akanituma niende nimuoshe kama kawaida, nikaenda kumuoshea, nikachota hizo maji nikapeleka upstairs, nikamwambia hakuna kifagio, akaniambia niende kwake chini ya kiti. Sa mimi juu mi venye nilikuwa namuona sikuwa na suspect akuwe mtu mwenye alinifanyia hivyo. Mi nilikuwa namuona ni innocent, then yeye ni police officer, anajua rules za Kenya ni gani, hawezi mwacha huko juu ya ghorofa kiota jua. So mi kutoka chini ya kiti naona mguu ya mtu hapo, nashangaa huu mtu nimemwacha huko juu, amefika juu huku chini. Sa ai nikasimama, kusimama akanitolea gun huku kwa kiuno nyuma, akanipoint nayo hapa kwa forehead, akaanza kuniambia ati unajua ukienda kuambia mamako nitakuua na ni mamako.
Her innocence taken away from her at such a tender age, turning her into a teen mother.
Akanitoa hapo akanirusha kwa kitanda, akanitoa nguo. Skati yangu alitoa tu vizuri, lakini panti yangu aliraruanga hivi akatupa huko, then akanirape. After kunirape akaniambia, "I'm done with my shit, unaweza jitoa hapo ukijisikia," na ameniacha hapo katikati ya bed.
The level of animosity allegedly meted on her brought me close to tears. Although time has flown over since the incidents, it lives fresh in her mind like it was yesterday.
Kwa Makadara Law Court DNA bado ikatoka negative. Sasa mi nikasema DNA inatokaje negative? Like mi sielewi hii kesi venye mnanipeleka. Hawakuniambia kitu, wakanyamaza. Wakaniambia tutafanya tu DNA nyingine, wewe usijali. Nikasema tu sawa. So wakakuja tukafanya tena DNA nyingine ya tatu, nikasikia tu bado ni negative, lakini hao madisia wenyewe hawakuniambia. Ni huyo mama mwenye anatutekea kwa shelter ndiye ananiambia.
Some of the cases, not all of them have been successful. Have been successful. We have success stories and also others that we are really struggling because of witnesses and all those, because especially defilement cases that have been done by stepfathers and people in the same family, or a family member, you find that most of them tend to want to cover up the family member. So Either the mother will be compromised, the parent will be compromised, then they don't want to now produce witnesses in court and all that. That prolongs the case. And also change of statements. When the child is not rescued immediately, you'll find that the parents or the relatives will try to manipulate the whole story. So when the kind of statement that the police has, the statement that we have and the statement that will be given in court will be totally different. So in such cases, you'll find that it's a bit difficult for us to move smoothly.
Maisha Girls Safe House has, however, come in handy, housing 50 girls who are survivors of sexual violence, aged between 8 and 18 years.
We give them food, clothing, make sure they have a clean place to sleep, a clean change of clothes. We also do counseling, so we ensure that they see a counselor just for trauma therapy and healing, and that's done twice a week. So the girls you've had sharing their stories have been with us. One of them has been with us now. This is the fourth year, and her case is in court. So it has taken longer than we had expected because we thought that by this time justice would have been served. But then, I don't know, I think it's just our judicial processes that take long to deliver this justice to these girls.
For now, Mariam holds on to the wise counsel she gets from various well-wishers and counselors, and even though she holds on to the much she has managed to accomplish at her tender age, she lives watching over her back, lest her alleged perpetrator comes hunting her down for speaking openly about what transpired in her life. Is a permanent scar that Mariam, not her actual name, has to live with every day of her life, with hope that someday justice is going to be served. She's among hundreds of children whose dreams have been compromised by perpetrators who are yet to be brought to book. Cecilia Lubanga, Look Up TV,